Rajim.
When you feel all alone in this world and there's nobody to count your tears, just remember, no matter where you are, Allah knows,
Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum innahu kana minal mufsidin.
Allah knows. When you're carrying a monster load and you wonder how far you can go, every step on that road that you take, Allah knows,
Allah anasema inna fir'auna ala fil ard ay takabbara wa tajabbara wa tagha. Firauni alifanya kiburi, akajikuza na akavuka mipaka.
Allah knows. No matter what inside or out, there's one thing of which there's no doubt, Allah knows,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'ala ahlaha shi'an, akawafanya watu wa Misri, akawagawanya watu wa Misri wakawa makundi makundi mbalimbali.
Allah knows. And whatever lies in the heavens and the earth, every star in this whole universe, Allah knows.
Yastad'ifu ta'ifatan minhum, kundi moja akalifanya ni nyonge kabisa. Yudhabihu abnaahum, akawa anawachinja watoto wao. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. واشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo ni Ijumaa ya mwisho ndugu zangu Islam ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, ikiwa ni tarehe 29. Baada ya leo tunaingia katika mwezi wa Muharram, miongoni mwa miezi mitukufu ambayo tumehusiwa kuto zidhulumu nafsi zetu tukiwa ndani ya miezi hiyo. Tunamuomba Allah atuwafikie kuweza kufanya kila la kheri ndani ya masiku haya. Ndugu zangu Waislam, khutba yetu ya leo insha Allahu taala tutakumbushana almarakatu allati la takhbu naraha, vita ambavyo havitakwisha moto wake, vita ambavyo havitakwisha moto wake. Na khutba hii tutaiunganisha na qissatu Musa maa Firauna wa siyamu Ashura, kisa cha Mtume Musa alayhi salam pamoja na Firaun na kuiangalia siku ya Ashura, siku ambayo imethubutu ya kuwa ndiyo siku aliyookolewa Musa na jeshi lake kutokamana na uadui wa Firaun. Ndugu zangu Waislam, tumesema kwamba tunazungumzia vita ambavyo havitakwisha moto wake. Nafikiri kila mmoja anajiuliza ni vita sampuli gani? Vita vyenyewe ni ma'arakatul haqqi ma'al batil, ni vita baina ya haki na batil, havitakwisha moto wake ila qiyami saa. Ni vita ambavyo al-imanu ma'al kufr, Iman na ukafiri ni vita ambavyo havitakwisha moto wake ila qiyami saa. Vita baina ya shirk na tauhid, hivi ni vita havitakwisha moto wake ila qiyami saa. Vita baina ya halali na haram, hivi ni vita ambavyo havitakwisha moto wake ila qiyami saa, mpaka kusimama kwa kiyama. Kwa ajili hii tunamwangalia Musa alayhi salam. Mtume Musa alayhi salam alizaliwa wakati ambapo mambo yalikuwa yamechanganyana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia natlu alayka, tunakusomea wewe Muhammad, min nabai Musa wa Fir'auna, habari ya Mtume Musa na Fir'aun, bilhaqi, kwa njia ya haki, liqaumin yu'minun, kwa watu ambao wataiamini habari hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, tutakupa habari wewe ya Musa na Firaun kana kwamba wewe ulikuwako wakati kilipotokea kisa kama hiki. Kulitokea kitu gani? Ukifungua katika Suratul Qasas, na khutba hii itakwenda kwa baadhi ya aya za Suratul Qasas. Ikiwa khutba hatukuimaliza leo, insha Allahu Taala Ijumaa nyingine tutaikamilisha ikiwa tutakuwa hai. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah anasema inna fir'auna ala fil ard, ay takabbara wa tajabbara wa tagha. Firauni alifanya kiburi, akajikuza na akavuka mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'ala ahlaha shi'an, akawafanya watu wa Misri, akawagawanya watu wa Misri wakawa makundi makundi mbalimbali. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, kundi moja akalifanya ni nyonge kabisa. Yudhabihu abnaahum, akawa anawachinja watoto wao wa kiume. Wayastahyi nisaahum, na akiwawacha watoto wao wa kike hai. Innahu kana min almufsidin, hakika Firauni alikuwa miongoni mwa watu waharibifu. Leo mafirauni ni wangapi katika ulimwengu huu? Wengi mno ambao wametawala nchi mbalimbali. Uharibifu mingapi ambao wameleta ni mwingi usiokuwa na kifani. Wanamuiga rafiki yao Firaun aliangamizwa kama ambavyo tutakavyoona katika khutba hii. Firauni, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tulivyopokea kutoka kwa wanavyuoni ni kwamba aliota katika siku miongoni mwa siku kwamba kutazaliwa mtoto, kutokamana na mtoto huyo itakuwa ni sababu ya ufalme wake kuanguka. Mtoto atatokamana na kabila la wana wa Israeli. Firaun akawaita waganga wake na mawaziri wake, akawashauri kwa hilo. Wakamwambia hakuna kitu kama hicho kitakachotokea, wewe utakuwa ni mwenye kubakia. Firaun akachukua uamuzi, akasema basi mimi kuondoa shaka ni kwamba nitaua kila mtoto wa kiume atakapozaliwa. Na naam, akaamrisha jeshi likawa linazunguka kwa kila nyumba kuangalia wapi kumezaliwa mtoto wa kiume ili apate kumuua, kuzuia qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kweli qadari ya Mwenyezi Mungu inazuilika? La. Mamake Musa wakati huo akiwa na mimba miezi 9, na tangazo ni hilo, na askari wa Firaun wanazunguka. Musa akazaliwa. Mamake Musa ana wasiwasi, hajui afanye nini. Tangazo limewekwa waziwazi. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa auhaina ila ummi Musa, tukamfahamisha mamake Musa, tukamfunulia mama yake Musa baada ya kumzaa Musa alayhi salam, usibabaike, An ardhiihi, mnyonyeshe mwanayo. Fa idha khifti alayhi, na iwapo utakuwa na hofu juu ya mwanayo pindi utakapokuwa wamnyonyesha, maaskari wa Firauni watakuja kumshika. Faalqihi fil yammi, basi mtie katika mto, yani mtie ndani ya sanduku, umwachilie katika mto Nile. Katika kufanya moja ndani ya mawili haya, wala takhafi, usiwe ni mwenye kuwa na hofu, usihofu chochote. Wala tahzani, wala usiwe ni mwenye kuhuzunika. Inna radduhu ilayki wajailuhu min almursalin, hakika sisi tutamregesha Musa siku moja kwako wewe, wajailuhu min almursalin, na tutamfanya kuwa yeye ni miongoni mwa mitume. Allahu akbar. Mamake Musa, fawadhaat Musa, akamuweka Musa alayhi salam ndani ya sanduku, akamtia ndani ya maji. Sanduku likawa linakwenda, tahamaki limefika kando kando ya nyumba ya Firaun ambayo pia ilikuwa ni kando kando ya mto wa Nile. Nini kilichotokea? Allah subhanahu wa ta'ala anasema faltaqatahu alu fir'auna, watu wa Firaun katika zunguka zunguka yao maaskari wakaliona sanduku, wakilichukua wakilitazama ndani, kuna mtoto ndani yake. Mwenyezi Mungu ndio anasema wakaliokota sanduku lile watu wa Firauna, wakalipeleka mpaka katika kasri ya Firaun la'natullahi alayhi, liyakuna lahum aduwan wa hazana, ili apate kuwa kwao adui na huzuni. Inna Firauna wa Hamana wa junudahuma kanu khatiin, hakika Firaun na Hamana mkorofi mwenzake na majeshi yao wote walikuwa ni miongoni mwa watu waovu. Wakalichukua sanduku kama lile, mtoto Musa yuko ndani analia, wakalipeleka katika kasri. Firaun anakuja anakuta kwamba ni mtoto wa kiume, anasema uktuluhu, muweni huyu. Waqalat imra'atu Firaun, mkewe Firaun Asia akasimama kidete kupigania haki hii ya mtoto ambaye mume wake dhalimu aliamua kuwa auawe. Waqalat imra'atu Firaun, akasema mamake mkewe Firauni, qurratu ainin li walak, qurratu ainin li walak. Alipomtazama mtoto yule, Mwenyezi Mungu alitia mahaba ya kiimani baina ya Musa na Asia. Akamwambia mumewe, huyu mtoto ni kiburudisho cha macho yangu mimi na yako wewe. La taktuluhu, usimuue mtoto huyu. Asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, huenda mtoto huyu akatufaa sisi siku moja au tukamfanya kuwa ni mtoto wetu, sababu Firaun na Asia hawakujaliwa kupata mtoto. Wahum la yash'urun, wanazungumza haya lakini hawajui wala hawatambui kitu gani kitakachotokea. Wanavyuoni wa tafsiri wanasema Mama Asia aliposema qurratu ainin li walak, kiburudisho cha macho kwangu mimi na kwako wewe mtoto huyu, usimuue. Firaun alisikika akisema amma laki fa na'am, mtoto huyu atabakia kuwa kiburudisho kwako wewe, amma li fala, ama kwangu mimi hapana, moyo haujakubali. Fakana kadhalik, na kweli ilibakia hivyo kwa Firaun, lakini Mwenyezi Mungu akamuongoza Mama Asia kutokamana na mtoto huyu ambaye ni wa maajabu, ambaye alikuwa ni Musa alayhi salam. Lau Firaun angelikubali kwamba mtoto Musa ni katika viburudisho vya macho au kiburudisho cha macho kwa wao, basi na yeye pia angelikuwa miongoni mwa wenye kupata hidaya ya Mwenyezi Mungu, lakini aliharamishiwa hilo kwa uovu ambao tutauona katika khutba hii. Ayuha alikhwa, turudi kwa mamake Musa. Ashafanya hayo, ashamtia Musa ndani ya kisanduku na amekwenda na maji. Allah anasema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, moyo wa mamake Musa ulikuwa ni farigha, yani mtupu, hauna mawazo mengine isipokuwa anafikiria mwanawe.
Ndiyo mama ni kitu muhimu ndugu zangu Waislam. Kina mama wanataka wahifadhiwe na waheshimiwe kama alivyoamrisha Mtume alayhi salatu wassalam. Moyo wake ulikuwa mtupu, wasiwasi, sijui mwanangu atafika wapi, sijui mwanangu atapatikana na nini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in kadat latubdi bihi, ilikuwa karibu mno mamake Musa atoe habari kwamba jamani, huyo aliyepatikana huko ni mwanangu, au nimemtia mwanangu katika bahari. Laula arrabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema azza wa jalla, lau kama hatukutia nguvu katika moyo wa mamake Musa, litakuna minal mu'minin, ili awe miongoni mwa wenye kuamini, basi angelithibitisha hilo, akapiga kelele kwamba nimemweka mwanangu katika mto, na ingelikuwa ni hatari. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautia nguvu moyo wa mamake Musa alayhi salam, akawa ni miongoni mwa wenye kuamini. Miongoni mwa wenye kuamini kitu gani? Ahadi ya Mwenyezi Mungu. Alimwambia nini? La takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike kwa hili ambalo unalifanya. Inna radduhu ilaiki, hakika sisi tutamregesha mtoto huyu kwako wewe, wajailuhu minal mursalin. Kwa kuamini hili akawa ni mwenye kudhibiti moyo wake, akawa na subra. Lakini mama ni kama mama, wasiwasi ulimzidi. Waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Akamwambia dadake Musa, qussihi, yani ittabi atharahu, lifuate fuate hilo sanduku, an junubin, yani an baid, uliangalie kwa mbali, usije ukaonekana kwamba wewe ndiye uliyemtia mtoto huyu ndani ya sanduku hilo. Wahum la yash'urun, fanya hilo ili hawa wasitambue wewe unakwenda kufuatia jambo gani. Alilifuata, likafika kweli, likaokotwa kama tulivyoeleza, akawa yuwaliona watu wamekubali kumnyonyesha mtoto yule. Kila mama anayekuja kumnyonyesha Musa, Musa anakataa. Kila mwanamke aliyekuja kumnyonyesha Musa, Musa anakataa. Na Allah anathibitisha hili, anasema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tukamharamishia, tukamfanyia ni haramu kila kifua cha mwanamke aliyekuja kumnyonyesha Musa tangu mwanzo. Faqalat, dadake akawa ameshafika, ameona mgongano kama yule, akasema kuwaambia, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, je, siwajulishi nyumba ya watu ambao watamlea huyu mtoto na kumnyonyesha kwa ajili yenu? Wahum lahu nasihun, na watamwangalia kwa hali iliyo nzuri. Pale kuna kizaazaa, Firauni ashamsikiza mkewe kwamba asiuliwe na yoyote atakayejitolea amnyonyeshe. Ikabidi ikubaliwe ni nani huyo atakayeletwa ili amnyonyeshe huyu mtoto apate kulelewa malezi yaliyo mazuri ndani ya nyumba ya Firaun. Ndugu zangu Waislam, hatushindani na qadar ya Allah. Allah akijaalia kwamba wewe utapata jambo fulani siku fulani, utalipata. Muhimu ni kuamini. Firaun mbinu zake zote alizozifanya, kama wanavyofanya mbinu mafirauni katika ulimwengu wa leo, zilifeli, pamoja na kuwa ameua wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake. Faradadnahu ila ummihi, tukamregesha Musa kwa mamake, kaitaqarra ainuha, ili apate kuwa kiburudisho cha macho kwake yeye, wala tahzana, na ili asipate kuhuzunika, walitalama anna wa'da Allahi haqqun, na ili apate kufahamu ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hilo. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu ashasema mengi kwa Waislamu kwamba atawanusuru Waislamu, lakini kwa sababu sisi hatuna imani ya kuamini kwamba nusra itakuja, ndiyo sababu tumebakia pahali tulipo. Mamake Musa aliregeshewa Musa amnyonyeshe ili apate kustarehe macho yake, ili aondokewe na huzuni aliyokuwa nayo.
Na tatu, ajue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini wengi wameghafilika na ahadi ya Mwenyezi Mungu kama hii, ndugu zangu wa Islam. Na ndiyo sababu imekuja katika aya nyingine, huenda mtu akapenda kitu au akachukia kitu, lakini hicho kitu kikawa ni kheri kwake yeye. Wa asa an takrahu shay'an, huenda watu wakachukia kitu, wa huwa khairun lakum, lakini kwao ni kheri jambo hili. Wa asa an tuhibbu shay'an, na huenda watu wakapenda kitu katika ulimwengu huu, wa huwa sharrun lakum, lakini jambo hilo likawa ni shari kwao. Mamake Musa hili jambo hakuwa ni mwenye kulipenda, lau Mwenyezi Mungu hakutia nguvu katika moyo wake. Na hivyo ndivyo binadamu walivyo, ndugu zangu wa Islam. Musa akarejea kwa mamake, ananyonyeshwa Musa. Musa amekuwa barobaro. Siku hiyo ameamua kuingia katika mji wa Misri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilain. Akaingia mjini siku hiyo wakati watu wake wako katika ghafla, yani mchana, jua la utosi. Musa akitazama hivi, fawajada fiha, akakuta katika mji huo rajulaini yaktatilani, watu wawili wanapigana. Hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, mmoja ni katika kabila lake Muisraeli, jamaa yake, na mmoja ni Mqibt Misr. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, yule jamaa yake akapiga ukelele, akataka msaada ili aje kusaidiwa kutokamana na adui aliyokuwa anapambana naye. Musa akaitika mwito ule, ambapo si haki leo unapoona watu wawili wanapigana, hata mmoja ikiwa ni jamaa yako, usiangalie rangi wala kabila, kwanza angalia kitu gani kilichopelekea hawa kupigana. Musa alayhi salam akenda, Mwenyezi Mungu anasema fawakazahu Musa, akampiga ngumi yule bwana au kofi moja, faqadha alayhi, akammaliza pale pale. Lakini Musa kwa kuwa ni mtu mwenye hikma, qal, akasema hadha min amali shaitan, hichi kitendo si kizuri, ni kitendo cha shaitan. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika huyu shaitani aliyenichochea na kuniamrisha nifanye jambo hili, yeye ni adui mwenye kupoteza tena aliye waziwazi. Qala rabbi, Musa akasema, ewe Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Na hili ndilo jambo la sawa, mtu anapokosea akahisi kwamba amekosea, imma umemkosea Mwenyezi Mungu au umewakosea wanadamu wenzio, basi ni muhimu urudi kuwaomba msamaha, kwa sababu hujui amali yako ipi itakayokufaa. Watu wengi hukimbilia kuswali sala tano, wakakimbilia kwenda kuhiji, wakakimbilia kutoa sadaka na zaka, lakini ndivyo inavyotakikana. Upande huu mwingine yeye yuamtukana huyo, upande mwingine anakula mali ya huyo, upande mwingine anamwaga damu ya huyo. Vipi ndugu yangu, mtu kama huyu ataokoka mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na amali zake zote? Muhimu, umekosea, uregee, uombe msamaha, imma ni kwa mwanadamu mwenzio, imma ni kwa Mola. Walillahi almathalul a'la. Musa alayhi salam anaregea, anasema, ewe Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu, faghfirli, naomba unisamehe ewe Mola wangu. Faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mpole. Kisha akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, bima an'amta alayya, kwa sababu umenipa neema nyingi, nguvu, elimu, hikma ya kujua kwamba mimi nimekosea. Falan akuna dhahiran lilmujrimin, basi kamwe hakuna siku ambayo nitasimama kuwasaidia watu ambao ni waovu. Lile nililolifanya ni kosa, ewe Mola wangu, hakuna siku nitasimama tena kuwasaidia watu waovu. Ndugu zangu wa Islam, tuwaangalie viongozi wa leo wanaojiita viongozi.
Mtu ameshikwa na mihadarati, brown sugar, yuko ndani ya jela, wabunge, mawaziri ndio wanaokimbia kuwatoa. Vipi mnasaidia uovu na hali ya kuwa mnasimama kusema mnasaidia raia? Viongozi wangapi wamejiingiza? Lakini Musa anasema falan akuna dhahiran lilmujrimin, kamwe sitasimama tena kuwasaidia watu waovu. Ayuha alikhwa, Mungu akitujalia khutba hii itaendelea katika Ijumaa nyingine. Tuangalie watu hunyima watu mali na vyakula, lakini maneno huwezi kunyimwa, na ndiyo aya itakayofuatia kumwangazia Mtume Musa alayhi salam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Kabla sijateremka ndugu zangu Waislam, kuna ndugu zetu wa Keroka wameleta maombi yao kwa Waislamu wa Mombasa, msikiti wa Musa, ili wapate kuchangiwa kuhusu msikiti wao, na faili iko hapa inshallah, yule anayetaka ataonyeshwa. Kwa hivyo kutakuwako na mchango leo, yoyote yule ambaye amekuja na chochote tuchangie ili kusaidia sehemu hiyo ya Keroka, kama sikukosea ni sehemu za Kisii.